On set, on set, on set. Welcome to KTOwn Podcast. This is yet another special edition. Eh? Our first ever interview with one of the most multi-talented niggas around. Mi namjua kama one of the best photographer. Danmo, karibu Kitale Media.
Yo, asante bana.
Tuambie wewe ni nani?
Ushawaambia. Right.
Inaweza kuwa mimi nimekuwa sija kuintroduce venye inafaa.
Haiko tu sawa, mimi ni Danmo kama hivyo amesema. I'm a professional photographer, professional DJ. Mi pia ni script writer na actor. We.
Unafanya hizo vitu zote?
Yeah.
Ah, hey. Nikuulize, una manage aje kubalance na nini ilikumotivate to do all those things, na how do you manage to balance? Juu you are a good actor, si ndio? Na you are
Kwanza sijua niambie.
mimi nimeona play yako moja.
Hapo umeona play yangu.
Wewe ni mfiti. Wewe ni good actor. Wewe ni good photographer, tumepiga nawe, tumekuwa nawe mashughuli kadhaa za, si ndio?
Yeah, sure.
DJ nimeattend show yako, you are one of the best I think, si ndio?
Shukran, yeah.
Si ndio? Una manage aje kubalance hizi vitu zote? Na warembo pia. Unajua pia
Siku zote mi husema tu ni God. Yeah, God true.
lakini ni good.
Yeah, si rahisi hivyo.
Uko sure?
Ni God.
Unajua warembo ni wengi kwa hii industry yenyu, una manage kuwa balance aje? Naona umeweka nywele moto ndio uwateke.
Warembo wa gani bwana? Wewe nionyeshe.
Hapo umeoa?
Eh?
Umeoa?
Mimi nimeoa. Warembo wa gani bwana? Niko na bibi bwana.
Hakuna. Uko na bibi?
Eh.
Hey, wewe ni Gen Z?
Mimi ni Gen Z.
Hapana, hapana, hapana. Huwezi kuwa na bibi sasa hivi umeoa na hii economy. Si tuko in very tough economic times. Sasa hizi ukifuga bibi mtu wangu. Lakini wewe ni hard working nigga, si ndio?
Uko hardworking unaweza, si ndio?
Yeah, yuko hard working unaweza. Nikuulize, kwa industry yako ya DJing around kuna kuanga na a lot of gatekeeping, si ndio? Nasikianga wewe umeface kitu kama hiyo, mtu
Gatekeeping, what do you mean by gatekeeping bana?
si yani ile design umepata chance, uko na chance ya kufanya kitu ama ya kugrow kwa career yako, from your career yenye umechoose, alafu kuna wasee bado wanakuwekea dunga. Wewe una umewahi encounter moment kama hiyo?
Hiyo ndio inaitwa gatekeeping.
Hiyo ndio tunaita gatekeeping.
Bana, tulisema podcast usiulize maswali ya kizungu bwana. Why you unataka kuniembarrass? Unajua kesho wangu atawatch bwana.
Hapana, hiyo ni sheng.
Haki ya Mungu ni mambo gani bwana? Direct cut and rewind. Yeah.
Hiyo ni sheng. Kwani I think ni sheng yenye unajua huku wewe huku ni kwa kijiji, kabla ifike inachelewa. Sasa wewe ni kama bado haijakufikia, si ndio?
Nini hiyo?
Hii mambo ya gatekeeping.
Nifikia bana, syllabus iko nyuma.
Eh?
But anyway, kwa kila job inakuanga na challenges na ukiingia kwa career mpya yenye hujakuwa unafanya, obviously lazima utakutana na wenyeji na watafeel, kuna wale wana feel threatened, kuna wale wana feel like acha tu support two boys.
Kuna wenyeji hapo, si ndio?
By the way, niko na mabeshte yangu wenye wananisupportingi sana.
Unaweza big them up.
Kama DJ Faiz, Davis the DJ, DJ Kenito, yeah.
Big up DJ Faiz. Levis, by the way, Levis. Levis is a good DJ. Tumekuwa pia na yeye mashughuli. Pia Kenito is one of the best. Ama hii pia ni pia job mahali.
Yeah.
Kenito hao ni wase wenye
Kuna DJ anaitwa DJ Deno. So, ni wase wengi. Mi huangalia on the positive side. Wale wenye wanaweka dunga acha waeke. Na gatekeep. Unajua labda ameamua kuwa gatekeeper, huwezi jua bwana.
Wacha my encounter ile moment yenye unajua tu huyu jamaa ameni gatekeep yenyewe hajafanya fiti na nini.
Wengi, wengi. Kwanza kama kuna career iko na beef sana, ni hata siko na expect ni ya DJ bana.
Na wewe
People just hate you for nothing. Tena anaamka tu anasema tu acha leo nini nichukie Danmo bana. Umse anafaa chukiwe ama nini?
someone just hate you for being you and for doing what you love, si ndio?
Yeah.
Lakini mi husema as a man, kama huwezi saidia as a young man wenye si we are struggling to come up with something and make something out of our lives, hakuna haja ugatekeep. If you cannot help us to achieve goals zetu, just give us the way.
Yeah.
Toka tu kwa njia. Hakuna haja ugatekeep. Una gatekeep kwa nini? Ukigatekeep alafu mimi sasa kesho ndio
It's too big bana. Mimi sijui mbona watu wana hate hivyo.
mi kenye najua mbona wana kenye nafanya na nini hate na naangalia mbona wana hate ni design yenye msee ameona potential yako, msee ameona potential yako, anajua akikupea chance sooner or later utampita, unaona? Sasa jamaa anaona huyu boys haifai, haifai.
Alafu unajua sasa hapo ndo mimi na feel they go wrong because unajua blessing yangu si blessing yako, unaona? Na mimi kukuwa blessed haimaanishi ati sasa juu Danmo amekuwa blessed leo, wewe kesho utakuwa blessed, unaona?
Kila mtu ako na time yake.
Kila mtu ako na day yake, kila mtu ako na time yake.
Eh, kila mtu ako na time yake.
Unaweza ni support na bado mimi sikuwa nimepangiwa niomoke kukushinda. Unajua?
Si ndio?
Bado sitaomoka kukushinda. Unaweza kosa the same kunisaidia, but kile ilikuwa imeandikiwa huyu msee ataomoka kukushinda, bado tu atakushinda.
Itakushinda tu, destiny zetu kuwa different.
Sana.
Na mi wana wase most to gatekeep hao wase ni lazy juu wanashindwa ku work to their maximum potential. So akiona huyu kijana ana work hard to his maximum potential, mtoto mdogo anajituma, mna gatekeep.
Mtoto mdogo. Wenyewe ni wazee bana, lakini wanachukia mtoto mdogo bana, hata kitovu hajapona jamini.
Kitovu ijapona na ndevu ndio hii inataka kukunyonga usiku ukilala, inaingia mpaka kwa mapua.
Hakuna ndevu. Eh bana, wakuwe na respect bana.
They must respect people. If you cannot help someone, just give them the way. Kitu ingine nikuulize, kwa career yako ya photography, umeipiga for how long saizi?
Photography. Sahii nilianza kitu 2021, around 2021, 2022 hapo.
We ni mzee kwa game.
Mi si mzee kwa game.
Eh.
Mi niko tu.
Eh.
Yeah.
Challenges gani kwa ground huwa una encounter, like customer amekupea, customer umepata client anakupea tu, umepata job lakini unapata hii job ni challenge kwa photography hapo hivyo.
Kwa photography. Photography siwezi sema kuna kuwaga na challenge kubwa. Challenge kubwa inatokeaga kwa client wale wa tempting, unaona?
Eh.
Lakini ati challenges like in terms of kukuwa na hardship, I sijai encounter. Challenges ni ile dem anza kuita na kwambia mimi nataka sasa leo unanipiga nikiwa na suti yangu ya kuzaliwa.
Ah, yeah. Sasa moment kama hiyo, let's say okay. Umewahi patana na mtu kama huyo?
Yeah.
Umewahi enda kazi kama hiyo?
Mingi sana.
Hey, alafu umeoa. Eh?
Sasa kuoa na kazi ni wapi na wapi?
Okay, hii kazi haikutempt kuacha nini, kuacha like marriage na nini na nini, yani
Marriage gani? Nani alikwambia nimeoa?
maneno yako inakufunga mtu wangu, maneno yako inakufunga mbaya sana.
So unaona, hiyo ndo mimi na feel ni challenge sana.
Okay. Unaenda kazi kama hiyo unapiga msee akuje. Na wewe ni kijana. Na mimi na wewe tunajuana.
Eh.
Eh. Alafu akikwambia kuna venye naweza taka kukulipa design nyingine, hii ya mfuko inasumbua. Unajua tu mambo ya mademu.
Payment ni payment bro. Bora mwisho wa siku ni unaendea mshahara. Ukipata mshahara umepata.
Wewe unachukua hiyo ni form of payment.
Any form of payment bora iko. Bora iko na include, bora iko na cash, unaona?
Hapana, hapana. Umesema any form of payment.
Yeah, unaweza lipa na card, M-Pesa, unaweza lipa na till.
Umesema any form of payment, si ndio?
Zote nakubali, unaweza lipa na cash.
Lakini huwezi kubali kulipwa na nini? Na ninio.
Nini?
Ninio.
Wapi? Wewe wacha.
Sio wewe unaenda kupiga picha iko uchi alafu mi ningekuwa wewe, I think career yangu ingekuwa imeisha man. Juu mi I think we cannot just mi siwezi operate kama wewe. Mi sasa ningekuwa nimerudi nyumbani ushago.
Kwa nini? Ungekuwa unachukua kila mode of payment.
Si bora amelipa, bora amelipa, bora amelipa kwani
Bora at the end of the day umesikia vulai.
bora umesikia Ulaya.
Ukipewa do unasikia vulai.
Ukipewa anything else unasikia Ulaya. Nikuulize one more thing about two photography. Ni moment tu gani best umewahi capture ukasema wow, na nini ili kumotivate, either nature, umecapture nature or moment ama tu mtu in your line of moment yenye umewahi capture na ni memorable for all the work that you've done hiyo miaka yote.
Ni mob sana.
Gani yenye wewe unapenda kabisa, yenye bado tu ina live to your brain, to your mind up to now?
Ni mob. Sasa sijui nasema gani ndio favorite.
Ama.
Kuna but mostly moments zenye huwa na capture na feel hizi ziko fiti sana. Juu mostly mi hufanya events photography, unaona.
Yeah.
Yeah.
Hiyo
So
una feel tu like you love your work na kila time ukijipresent kwa ground you are passionate about what you're doing, si ndio?
na feel tu manze. Sasa sinanga favorite moment, unaona.
Okay.
Yeah.
Kila moment yako ni favorite.
Kila moment ni safi.
Every Senye lens ina roll, moment ime
Ni moment. Yeah. Sina ati ile ati nasemaga ati unaona ile mtu anasemaga ati hii nili give my best. Mimi kila project yangu nakuaga hivyo tu.
Ah, you do your best.
My best. Because na believe ngumu.
Una you give.
Huwezi jua nani anaenda kuona hii project.
Yeah, exactly, yeah.
Never know. So hata kama msee hajafika bei, mimi husema, ah, si nimekam. Vile nili decide ku show up, ninafaa tu ni deliver hiyo.
You deliver job, by the way. Na hiyo ndio kitu nimerealize inasumbua mayouth wengi. Youth, most of us tunalia hatuna job au you have nothing to do, umetulia kijani, lakini ukipewa job una fail ku show up, una fail ku present up, na ukifika hivi, unaenda unafika job unafanya poorly, nini nini, wakikuuliza unasema, "Oh, this is not it," nini.
Yeah. Kweli na hiyo ndo kitu mimi na feel inaumiza industry yetu sana because mi upata gigs, unapata uko na event, unajua huwezi enda peke yako.
Huwezi, ya, lazima ujenge maboys, una feel.
Lakini unakuta timu yangu hatutoshi, una subcontract maybe another person.
Yeah, exactly.
Juu sasa una subcontract, unajua umpei ndo ile yeye umeka kwa event juu bado anakuja kutumia equipment zako.
Eh, we ndio si we pia ni CEO, si ndio?
Yeah.
Eh.
So unakuta hautampea ile do yenye angelipo kama event.
Kama mwenyewe, si ndio? Eh.
So mtu akikuja hapo unakuta anafanya tu kazi ufala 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 tu juu anajua at the end of the day kazi si ya.
Ya ufala ufala tu. Si yangu. Unaona sasa mtu kama wewe unapata challenge. Juu wewe mwenyewe you are a very hard working person, si ndio? Unapea msee job, msee anashindwa ku give their best, ana fail to what you've contracted them to do. Sasa wewe huwa una deal aje na customer sasa yenye msee amekupea job na wewe umefeel uko na job mob, una contract msee na your reaction just to maintain good relationship? Una encounter aje, let me put it easy, una encounter aje setbacks kwa industry yako ya photography?
Now mostly mimi
Una manage aje? Yeah.
siwezi sema nimekuwa na setbacks mingi, ni hizo tu moja moja unakuta umesub
Ambia mama atulie. Ngojea, ngojea, ngojea. Unaweza tu we can go on na call, haina mambo. Me, I will wait for you.
na receive baadaye.
Okay.
Receive baadaye. Haya.
Setbacks una handle aje setbacks? Juu kila mimi hapa kwa podcast yangu mimi uko na setbacks. Utapata huyu nigga anakuja saa 6 na nimemwambia kuja saa 2. Utapata huyu nigga hapa na nimemwambia fanya hivi. Nigga mwingine huko utampata,
Kitu ya kwanza unajua kama una work na wasee wengi lazima ukuwe kwanza patient sana.
si ndio?
You have to learn how to be inaitwa intolerance.
To be tolerant, si ndio? Una tolerate juu una deal na
Unaona? Kuna ule mtu tu utakuta umse ako fiti kwa kushoot, ako fiti production kabisa, ako fiti editing, lakini sasa ukute tena hajui ku keep time.
Time. Hiyo ni laziness.
So unajua huwezi mdrop juu bado ako na ufiti yake na so inabidi pia una understand, you have to understand everybody mwenye una work na yeye.
Ni mfiti juu na ubaya yake. Mi kenye nili accept ni kila mtu atakuwa kama mimi.
Yeah.
Mi nakuwaga na obsession ya time mostly, lakini najuanga hakuna mtu anaweza, maybe most of my team hakuna mtu anaweza.
So hata kama mimi tulielewana 11:30.
So una understand. Wewe tulielewana 11:30, umechelewa. Mi sasa nimekuwa understand. That is the
Lakini nimechelewa sababu ilikuwa tufanye jana na ikaruka. Jana nilikuwa kwanza on time kabisa.
Si jana weather ili change, si ndio? Venye weather ili change nikaona hatuta have enough time.
Yeah.
Lakini sorry for that. Nikaona hatuta have enough time na maybe pia clear vision na nini nini, nikaona wacha tu tuifanye leo, of which thanks for trying to be late for umekuwa late by 30 minutes.
Ingekuwa dark. Ni God manze.
Ni good mazee, ni good mazee.
Siku zote manze. Sasa nimefika poa bana.
Kama umefika poa iko poa. Mimi leo nimefurahi kukuona.
Manze.
Kitu kingine kwa hii, wewe ni DJ, umeifanya for some time now. I can say you are good as someone who has attended your show. Show yako ni kitu naweza tamani kukuja tena.
Thank you.
Ni kitu naweza tamani tu kuja kufeel hiyo vibe nini nini. Nisikie tu fit juu you are a vibe.
Shukran bana.
Wewe una manage aje ku maintain ku learn crowd na ku maintain hiyo tempo? Unajua hiyo ni moment, you are creating a moment. A moment of happiness. Tempo ya crowd una maintain aje? Una manage aje?
First thing kwanza before nianze set yangu mi hufika club na naangalia ule resident wao amefikisha vibe wapi, nasoma crowd naona sasa wanabambika na masong zinakaa aje, unaona.
So time mi nakuja kuanza set yangu nakuwaga niko na almost details zote zenye nahitaji.
Umeshafanya behind the scene job, behind umekuja cover the ground.
Yeah, na unajua pia lazima ubalance na pia na sales. So watu wasibanjuke sana.
Unajua, by the way, kuna time unaenda we as a DJ, but si huwa mostly nini, management huwa ina control design ya mi.
Unaona?
Kuna place nimewahi work, management ina control venye DJ ana hype club, yani unaona ukifika hivi around saa 4, saa 5 ufai kucheza ngoma zile zenye zinahypisha watu hata nunua pombe. Kuna tu mtu anaweza toka tu kwa nyumba yake akuje club na hataki kukunywa pombe, anakuja tu for good vibes at ya dance. Sorry, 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 excuse you what?
Excuse me bana. Mzungu kwanza. Yeah. Sasa
Haungefunga mapua, ungeacha tu baluni itoke.
Hata ushago bado sijaomoka. Kwa podcast kidogo wanaanza kunifanyia ile kitu. So, inakuwaga ulikuwa umeuliza aje?
Nilikuwa nimekuuliza au mtu anaweza swali ya kwanza hukujibu, by the way.
Nilijibu. Tulikuwa sasa hapo kwa kumanage, kukuwa controlled na club yao.
Na management ya club ya Like umeingia hivi event club, wanakumonitor, wanakumbia usifanye hivi, usifanye juu ni kitu happen, si ndio?
Na sasa mi mostly sijaipatana na club wananimonitor hivyo. Ni wewe mwenyewe inafaa ujue tu. Unaona as a professional inafaa unajua, unajua matime inafaa nicheze kitu fulani, matime inafaa nicheze kitu fulani, unaona?
Ehe, design pia wewe uta benefit na mwenye amekupea job pia ata benefit, si ndio? Hiyo ni kitu.
Juu ukifika na ubebe mapema, unajua obviously kuna zile tu ngoma ukicheza, msee hawezi resist hiyo temptation ya kudance.
Hiyo vibe ya kuamka.
Ataamuka aanze kudance hata kama ni saa 4, unaona? Na the more watu wanaanza kuserereka mapema, the more watachoka mapema waende home wakuachie club, unaona?
Alafu wata
Hapo unawapeleka unawapandisha tu pole pole, wakikunywa wakikunywa. So ikifika time ya kubeba, at least sales iko poa, kila mtu ataenda home akiwa happy.
Maze, hiyo ni fiti. Niambie kuhusu project yako ya acting. Umekuwa kwa hiyo industry for some time, nimeona, nimekwambia you are good in it, nimeona sijaona mob, nimeona one of your movie.
Okay.
Nimeona one of it and I think it's good.
Hapo ingia YouTube ziko mingi bana, more than 15.
Nataka kuzifuatilia one by one. From today I'm your number one fan.
Thank you.
Yeah. Lakini mimi nimekuwa your number one fan throughout all the time, si ndio?
Jamangu sana.
Si ndio? Una manage aje design? Unajua acting lazima we live kwa hiyo moment ukiact, si ndio?
Yeah.
You must embody that,
You must own that moment.
si ndio?
Yeah.
Wewe una prepare aje kumanage that uangushi fans wako na hiyo moment una embrace hiyo character ya kuact, una embrace as it is. Unaona? Unavaa hiyo character, tuseme wewe ni msee wochi kwa boma ya tajiri, unavaa hiyo character ya wochi na una bring out the best. How do you prepare to manage to bring out such characters venye wewe unaifanya fit?
Si rahisi hivyo, ni it takes a lot of sacrifice, a lot of rehearsals.
Time. Na pia ni talent, si ndio?
Yeah, a lot. Pia ni talent. Yeah.
Mungu si angenibariki kama wewe.
Talent tu sasa itakuwa ni nini tena?
Na kwa hiyo movie yako unaweza invite, let's say mtu pengine ako na talent ya kukula hivi. Unajua watu kama sisi hatujui talent, tunabahatisha kila mahali.
Wakukula, mnakuja tu mnakula. Wewe unakuwa extra. Unajua unajuanga wale ma extras. Unaweza kuwa require scene ya hoteli. Kuna jamaa huko background wanakula, wanapiga story. Unajua mtu wa kukula naye na story inakuwaga hivi.
Imefuatana, si ndio?
Napatana tu
Unajua ukikula lazima uentertain mwenye amekupea food ama watakutoa kwa game, si ndio?
Naweza kwambia nipe.
Uko kwa scene unaambia wewe, sasa lazima ukuwe entertaining.
Yeah.
Industry ya Kitale ya media na create, let's say generally creative industry ya Kitale iko chini kiasi, si ndio? Bado watu hawaja explore nini nini. Nini inaweza kuwa inazuia watu maybe kutry. Juu ukizunguka unaweza pata, mi sometimes huwa napiga raundi, unaongea na several people. People are so talented. Mtu anaweza fanya kitu kwa media, anaweza simama mbele ya kamera afanye kitu, anaweza act, anaweza imba, anaweza fanya tu vitu mob, lakini unapata wameshindwa.
Yes.
Ni nini? Mbona why are we not giving everyone a chance to be somewhere kwa hii industry yenyu?
Nani anapeana chance kwanza?
Wenye wako unajua mtu kama wewe uko kwa El Fuego ni a very Very vast big company, si ndio? Upande wa entertainment.
Sijui, ndo niambie.
Mimi naijua, nimeijua for some time. Elfugo is one of the biggest size. Hii venye tunaongea Elfugo, lakini soon Kitale Media inakuja kuwatoa nje ya game if kama usipo.
Haina pressure.
Nyinyi as hiyo nini ya Elfugo mnaweza identify aje talent na msaidie kunacha na vitu kama hizo.
Hata ulikuwa muulize hii swali mara ya kwanza vizuri. Nini inazuia mayouths kunini?
Nini get ku explore their potential.
Thing mimi naweza sema ni lack of support kutoka kwa county government, from producers.
Unataka kusema venye natembea napiga hivi kelele haja arrange upande yetu ya media na mambo hii mambo ya nini ya entertainment industry na creative industry at large.
Sijui.
Mimi naweza sema wametufail.
Si mimi according to vile mimi naona, nasikia okay, mimi personally sijai reach out kutaka kukuwa supported na either county government ama, but from what I'm hearing from my fellow creatives, wanalia sana, a lot of support inaenda kwa football compared vile inaenda kwa wasanii, unaona?
Yeah, that is true.
Ukisikia kuna tournament mahali imetokea, unasikia iko funded na county government, unasikia iko funded na certain politician. Lakini ikikuja sasa ni creative, sasa unakuta wasee wako na talent huku nje, wanapiga hata movies, wanapiga kama podcast hivi, but sasa hakuna support inatoka huko inasema hawa wasee pia inafaa kuwe supported, at least ndo waweze pia kushowcase ni nini Kitale tuko nayo.
You know. Yeah. Ni what they can do.
Yeah.
Mi kenye nimeona, mi kenye naona ni most of politicians huwa wanafanya kazi which yenye ina align to their interest, ndio? Most of what they do huwa inafaa ku align to their interest. Kitu kama ball, watu wengi watapeleka kwa village definitely, watajua huko hiyo Sunday politician atanunulia wasee huko machang'aa huko na nini, alafu wale wasee watajaa feel, unaona politician atapata chance ya kujiexpress na nini.
Naam, acha nikukate kidogo, unaenda vizuri.
Sasa unaona
Suppose saizi wamekuempower vizuri, All of Kitale wamekujua, si ndio?
Yeah.
Then the same you mnaungana na county government.
Na
Unasema leo nafanyia live stream yangu tuseme mahali kama tuseme stadium ama stadium hapo ama showground, si ndio?
yeah,
Na wamekuempower poa, people know you.
yeah,
Mnafanya PR, mnakuja mnaambia wasee tutakuwa tunafanya live recording hapo hivyo. Then politicians wenyewe mnawapea platform hapo kenye wanataka.
Wanafanya hivyo, unaona,
Si bado wasee watakam?
watakam, lakini hiyo idea politicians hawezi buy.
Na si watauza sera yao bado.
Hao wanatakanga immediate results, unaona, immediate. Nikifika hapa hivi kupitia kwa huyu jamaa, hiyo ni process mob.
Haya, kuna wasanii wanaimba.
Lakini
Mkiweka talent hizi ma talent shows ama talent search ama whatever vitu kaa hizo, then mna arrange kwa hizi ma streets. Unataka kusema wasee watatokea?
Wazee watatokea, wazee watatokea. Mimi niko sure wazee watatokea.
Mimi na feel inafaa wasi, okay, as much as wana support football, mimi napenda futa. Lakini pia inafaa unaangalia Manchester United all day.
Wewe ni fan wa Manchester, si ndio? Pole. Tunalia wote.
Na wewe ni wa nini?
Ai. Timu yenye imezoea vikombe, timu yenye iko finali na timu yenye itabeba Europa League.
Finali gani? Chelsea.
Chelsea ni timu.
Oh.
So unaona at least tukipata mtu kama wewe unaweza taka kusimama kiti gani?
Siwezi taka.
Tukipata mtu kama wewe huwezi taka kuwa politician?
Siwezi taka.
Iko na do.
Acha ni asol tuki vile nimezoea.
Mi saa hii ni tuamue watu waamue, hey Danmo, eh.
Wewe akiamua saizi utataka kiti gani?
Ai. Mi kenye najua nimepita MP. Mi saa hii I'm more than an MP. MP. Mi pengine
Mademu watapiga kura mbaya sana.
mademu wa gani?
Mademu sasa
Mi mtu nina bibi, mi nina bibi mimi bana.
ako wapi?
Mi nina bibi mimi, eh?
Ako wapi?
Atakuja siku yake.
Atakuja. Alafu namleta kwa podcast ya moja moja tunamuona.
Mi nina bibi mimi Danmo mimi. Mi nina watoto mimi.
Hata mimi na bibi.
Mi nina generation mimi. Mi sasa nikikufa kuna watu watasimama mbele ya kaburi mimi. Hapana cheza.
Sikufe bana.
Unaona sasa tungepata leaders wanafikiria kama wewe na wana empower, wanaangalia situation zote in a different way. Unaona? Yenye inaweza to benefit, inaweza benefit creative industry, inaweza benefit sports industry like football, vitu kama hizo unaona. Wangekuwa na look at the bigger picture.
Instead ya kufocus tu on the immediate nini. Ona kitu kama hii, by 2027, me I don't think politician tunaweza kubali a politician to be hosted on this podcast hivyo hivyo tu.
Kwa nini?
Kama huja perform, you cannot. This is not a place where you just come and lie to people.
Si bora pesa.
Pesa nini?
Wewe unataka kuniambia saa hizi politician amekuja amekwambia sasa mimi hii interview na kupiga kapa zako, so webu tupige shughuli.
Mi nakuuliza umefanya nini kwa ground as a politician?
Ora chukua do, tuanzie hapo before muulize.
Okay. Okay. Do ni tempting, do ni tempting. Saidia hiyo simu, Dev. Saidie.
Imestop.
Saidia hiyo simu. Do ni tempting. Do ni tempting though, lakini living a corrupt free community is perfect. Haja gani mimi ni grow peke yangu, nichukue hiyo do ni grow peke yangu, nikupee platform ya kufeed watu lies. And then inafika time umefeed watu lies, umefeed watu lies, kwa ground hauta deliver. Utoke tu kwa ground hauja deliver, kazi tu ni kufeed watu lies through my platform. Mimi hapana, we must benefit at large. Society na community ikibenefit, mi nime benefit. Society na community ikikuwa na purchasing power, mi nita benefit. Watu wengi wataona nini yangu, si ndio? Watu wengi wataona podcast yangu juu watakuwa na doa ya kubuy data.
So unasema hutaki uongo.
Mi sitaki uongo. Wewe kama mwanasiasa una plan tutakuja kwa platform ya mtu.
Unataka weke sheria kama za naitwa nchi gani? Niliona tukipatikana na corruption unanyongwa. China.
Yeah. But na mbona tusiweke nini kama hizo? Laws kama hizo.
So umesema MP are the lawmakers. Sasa si wewe simama hiyo kiti 2027 alafu sisi vijana tutakubali.
I, Mark MJ, I announce today from the bottom of my heart, the citizen of Kiminini constituency,
Yes.
I want to lead you. I want to take you to prosperity. Nataka niwapeleke Canaan na nataka nibadilishe Kiminini constituency. Mnanikubali? 2027 Gen Z aingie kwa kiti. Think about it.
But sasa we kameramani rekodi hapo.
We are here to bring change, si ndio? Okay.
Rekodi vizuri. Umerekodi vizuri.
Si ndio?
Yeah.
Sasa 2027 mimi naingia ballot. I want to bring change.
MJ.
MJ. Nitawapea jina yangu ya ID baadaye, lakini
Tupe sahihi.
hapana, hapana, hapana. Jina yangu ya ID nitawapea baadaye, lakini 2027 we must bring change. Mbona sasa mse kama wewe umeona makosa ukiwa huku nje, Danmo? Umeona makosa in politics. Mbona huwezi taka kuingia huko ndani ku bring change? Juu huwezi bring change ukiwa nje.
Mimi sijaikuwa interested na kuwa politician. Sijui. How does one nini start kukua tu ati
Si unakuwa tu motivated na struggles of your people. Unaona mse kama mimi nikiona
mi na believe one day ndakuwa na studio yangu ya production and I will empower people. Si lazima ikuwe through politics.
Si lazima, si ndio?
You can empower people at outside politics.
Lakini yeah, you can do that, you can do that.
Na bado tu ikuwe sawa.
Lakini pia unajua politics ina affect directly growth yako, ina affect dreams zako, na ina affect mostly maybe hata purchasing power na kila kitu.
Yeah.
Juu unajua politics ndio ina make laws of the country, na laws of the country ndio zina govern na kurun nchi, si ndio?
True.
Wakifanya siasa mbaya, Moi alisema siasa mbaya, maisha mabaya, si ndio?
True.
Mimi naweza taka kuingia huko ndani ni bring change from the inside to see people like you.
Tushaanza hiyo journey. Tushaanza hiyo journey. So umesema 2027.
2027 mimi nabadilisha hii.
Mayouth man wa Kiminini bana. Msupport huja. Sasa tuseme ona according to you na feel. Sasa mimi ndo niko interviewer.
Umenigeuzia, si ndio?
According to you sasa una feel your MP amekulet down.
Me personally, my MP ameni let down. Sure, MP Kiminini constituency ameni let down juu how comes roads are not good. Kuna corruption kwa CDF. Amelaunch uwanja ingine juzi, I don't know, but tunaweza taka, lakini siwezi kutaka hapa.
Hautaki, unaweza taka lakini hutaki.
Mimi naweza wewe Kenya huwa okay, mimi naweza penda kumpea, lakini hajafanya, hakuna kitu amefanya inaweza mleta hapa, hakuna, hakuna. Mpaka you need to prove yourself to be here, si ndio? Yeah, kitu kama hiyo, Danmo.
Una feel mse bado.
Huyo msee bado, like I feel hata
MP wako anaitwa nani?
Nikimtaja jina unajua mimi ni jirani yake.
Ushasema ni Kiminini, obviously.
Mimi sijui anaitwa nani.
You can Google na bado tumjue mwenye amelalisha.
Lakini huyo MP mimi naweza taka akuje hapa. Okay, sijafuatilia track record yake. Mimi naweza taka huyo MP akuje hapa aeleze. Tunaweza mpea platform ajieleze ni nini amefanya. Sasa mimi na feel like mimi naweza tu taka yeye mwenyewe akuje kwa platform kama hii ajieleze, unaona? Aseme amefanya nini. Juu we listen before we judge.
Akuelezee kwa nini una feel ni kama ana underperform.
Yeah, aniambie mbona na feel ni kama ana underperform. Mbona you need to be felt, you need to perform, si ndio? Si ndio? Lakini I hope soon soon tutapata good leadership. Unaonaje governor wetu?
Ah, mi sijui politics bana.
Okay, sawa sawa.
Mimi siasa bana.
Sawa sawa, asante. Itao. Kuna msee kama DJ Sancho. DJ Sancho ni jamaa mwenye amementor talents mob. Si ndio? Ametrain watu wengi. Amerun DJ Academy yake for the longest time. Sidhani kama kuna DJ Academy itao imerun kama yao jamaa, si ndio? Ame maintain his game. Amenacha wasee wamemlet down mbaya sana. Nimesikia. Nimeona hata mimi mwenyewe nimewahi witness. Sa town kama hii kweli inapea like mzee kama wewe umegrow on top of your game, watu wenye wako na almost the same talent with you anataka ku get to your point, inaweza kumotivate you as someone mwenye uko on top of your game kuwasaidia ku bring up who they are, their talent na nini, vitu kama hizo kwa hii creative industry yetu.
Wewe bana utanigombanisha na watu bana.
Na unaogopa watu? Kwani unaogopa watu? Wewe unaona environment ni good to bring people up from their own view, from we ni CEO.
Mi sijui, mi sijui hata mi ndo naanza DJ. Sijui.
We ni CEO.
Sijui kabisa, mi ndo naanza yani.
We ndio unaanza.
Mi hata sielewi bana.
Unaanza na wewe ni mnoma aje hivyo? Unaanza aje na wewe ni mnoma hivyo?
Ni God.
Na wase wenye wana look up to you. Let's say wase wana look up to you, wanataka kufika level yenye wewe umefika. Mse anatamani kukuwa the best photographer, an actor and a DJ like you. Ni nini unaweza mwambia like
Mi kitu naweza mshow asikubali kenye watu wanasema determine atakuwa nani kesho.
yeah.
Yeye follow tu dream yake. Apush bana. Atasikia maneno. Hii kwanza kama ako Kitale ama Trans Nzoia ama hii region yetu ya huku Western, you hear a lot of things negative.
Ni mbaya.
People are try kukudiscourage, but just know what you want. Na stick tu kwa hiyo.
Yeah.
At the end you'll achieve your goals.
All in all inafaa msee atie bidii tu. Unaona?
Tie bidii.
Mi naonanga huwezi saidika kama uko down. Kama hujakam up bado, si ndio?
Yeah.
You cannot get help when you
Na lazima pia mwenyewe ukue msee unajisukuma. Huwezi kuwa unaamka unasema ati asubuhi umeamka unasema mi God atanisaidia mi nitaomoka. God haezi, God haezi. Lazima kwanza uonyeshe God unaweza do nini, unaona?
Wewe uamini God anaweza tu kufanya something out of nowhere msee.
Aizi hata Bible yenyewe inasema God anasaidianga mtu anajisaidia.
Enyewe.
Miracles do happen, lakini
They rarely happen. Mina believe, unajua?
so lazima kwanza u get out of your comfort zone. Ujue unataka nini kwanza, ujue purpose ya life yako, unaona? Ukuwe na goals zako, unasema me at the end of this year nataka nikuwe at least nimemove hata kama ni one step ahead ya vile nilikuwa this year ama last year. Hivyo na you stick there. Alafu sasa kama wewe pia anaweza ku advise, unaona sasa people like you wenye
Mi ni mzee bana. You need to take advice from me. I'm an old soul bana. I'm old.
yeah, so ni hivyo.
Ni advice, nipe advice.
Nimeacha hiyo advice hata.
Nipe advice. Wewe umekuwa follower wetu for some time. Umeona podcast zetu kadhaa.
Mnafanya kazi safi.
Nipe advice.
Na kwa advice uendelee hivyo.
Kwa hii industry, either locally ama internationally, ni msemo gani una look up to, be it acting ama DJing? Ni msemo gani unaweza tamani kuwork naye kwa hii industry, either locally ama international ama across the region?
Oh, kwa DJing.
DJing na acting, kwa hizo mbili.
Kwa DJing, okay, mi kuna msee mwenye napenda kazi yake na vile anafanya kazi safi.
Anaitwa ni DJ, anaitwa Sir M.
DJ Sir M.
Yeah. Anapiga wera poa. Siku moja naweza taka kukuwa on set na yeye bana, tufanye hata kama ni mix or something we cook.
Big up Sir M. You cook.
Unaona?
Dreams do come true.
Yeah.
Dreams do come true. Mi nimeyai, mi am a witness. Your wish maybe. Siku moja unaweza jipata huko kwa floor na yeye. Pow!
Bana, yeah.
Acting locally ama international, who's that someone that you might want to really work with, or someone that you're looking up to to get to their levels?
Kuna locally Eddie Butita na feel anafanya kazi safi sana.
One of the best script writers I've ever seen around. Yeah, Eddie Butita is, I think it's a bit.
Butita. Yeah, na feeling kama ni acting tu, nimeamua ni acting kabisa, mimi naweza taka kuwork na Butita because anapiga wera legit mbaya sana.
Where I legit. Butita by the way, ako fit. Butita, who else? Naonanga pia Awinja in terms of acting si mbaya. Muona, lakini yeye, nani Butita ndio kwa script writer ama? Yeye ndio writer.
I think na director pia.
Butita is one of the best script writers saizi for kwa hii, si ndio, kwa hii game.
Yeah, in the country. Yeah, one of the best.
Is one of the best. Huyo ndio jamaa mwenye unaweza wish to work with.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ah, hiyo iko fiti. Hata mi nakuanga talented acting.
Una acting?
Ah, sijui hujawahi nipea chance, hujawahi niita.
Nitakuita sasa. So umesema, sikuwa najua.
Niite bana, mimi ni kushow skills mbaya sana. Mi si msee anaweza pretend anaweza act, si ndio?
Wewe ni pretender.
Sijasema hivyo, nimeuliza.
Ah, ah.
Msee anaweza pretend, msee anaje.
Are you a pretender?
I'm not saying that I'm a pretender. Wewe unajaribu kudrive narrative gani?
Ah, ah, wewe umesema mtu anaweza pretend, anaweza act.
Unaniita.
So are you a pretender? Because tulikuwa tunakuongelelea wewe. Tukakam kwa hiyo story sasa.
Mimi najua tu, eh.
Why are you a pretender?
Unajua hii dunia kukua real ni scam. Lazima tu
Kwa real unatumika.
ukikuwa real, ukikuwa real bwana.
Ah, huyu jamani mzuri atakupea tu.
Eh, atakupea tu wewe jamaa uko fiti nini sasa unaona.
Jamani mpoa.
Haifai kuwa hivyo. Mi lakini mean, yeah.
You have to be mean.
You have to be mean to make sure una benefit, lakini pia you also need to be kind to people.
Yeah. So you can be mean and kind at the same time.
You can be mean and kind. Unajua sisi humans tuko na two sides of ours, si ndio?
Yes.
Ukiogopa kushow the other side of you, the other side of you, then that is not who you are. Your demons are supposed to protect you. The other side of you inafaa ikuprotect, na the good side of you pia inafaa iplay a role kwa lives za watu. So inafaa unajua tu kuintegrate zote. Ifai ati unakuwa tu msofti kila mtu anakupitia, ama unakuwa tu roho mbaya kila mtu anajua huyu jamaa ni roho mbaya.
Jamaa ni masinyo.
Pea help penye inafaa na kwenye ana deserve, si ndio?
Yeah.
Msee deserve aishie, si ndio?
Ama unaonaje wewe?
Mi naona hivyo. Ni guest mgani next unaweza taka tulete kwa hii podcast? Someone mwenye ako around. Tupige na yeye story.
Wote anigombanisha na watu. Wewe leta tu moto.
Hakuna. Mimi nataka kusikia opinion yako.
Huyu jamaa anataka watu waseme mbona hukusema mimi?
Kwani shida yao iko wapi?
Eh.
Okay, hata
Okay, mimi naweza taka ulete Stavon Reeves wako na movie mpya by the way.
wako na movie mpya.
Movie mpya wamedrop nini? Wamedrop jana.
Aha. Stavon.
Yeah, movie inaitwa aje kumbe? A Little Too Much, I think.
Ah.
Yeah. So iko YouTube ya Transrift Films. Sasa niconfirmie tu just a minute.
Thank you, Stavon. Stavon, you are someone we will wish to have you here. Danmo amekuchagua. If you are talented and you have something to say, you are welcome here.
If he's talented.
You definitely ako talented. Juu umesema ana act. Alafu I would like to watch their movies. Mimi nataka kuona movies zenye zinafanyiwa around na projects zenye zinafanyiwa around.
Zinafanywa around Trans Nzoia.
Hey, tunataka kuona hii county ina grow to bring kwa
It's a good movie. Sasa nitafute hiyo link nilikuwa nimetumiwa.
ni. Hey.
Yeah.
Stavon tunaweza mtaka hapa hivi sana na
Inaitwa Too Little Too Much.
Too little too much.
Yeah.
Too little too much. Kuna jamaa, kuna boys anaitwa, mimi namuitanga Sir Rawlings.
Transrift Film. Yeah.
Sir Rawlings.
He's part of the crew.
Part of the crew.
Yeah.
Huyo jamaa amesaidia wase wengi ita unasikia.
Amewasaidia?
Nasikia though ni msanii naweza tamani kuinteract na yeye.
Wow. Yeah, waite kwa next episode wakuje na Stavon.
Si ndio?
Yes.
Ni msanii naweza tamani kuinteract na yeye, nisikie idea yake, nione wase wangapi amewa help na amewaweka kwa map. Ni jamaa mwenye hao wanafunzi wako hao wote.
Hao wanafunzi wangu wote hao. Wanafunzi wangu hao madogo.
Hey, mzito bana, hey, bana, hey, ndio maana nimekuona na key ya BMW.
Siku hivyo.
Hapo umetumia Subaru.
Lakini nimetumia bana Futsubishi. Siku rahisi bana.
Hawa wase ni wase wenye they are doing a good job to make sure that Trans Nzoia in terms of creative industry inaonekana kwa map na iko so well entertained.
They are doing a good job. Yeah.
Sir Rawlings, thanks for nominating Kitale Media kwa best podcast of the year awards.
Okay.
We did not make it, but next time I think we've grown enough to take that.
Sasa if you want to make it vitu kaa hizo, unakaa mtu pole pole unanitafuta. Mimi ukuwa na maombi special. Nakuja tu na kuombea.
Nakuja na bahasha ya brown.
Yeah.
Sema hivyo.
Yeah. Basha nayo lazima ukuja na sadaka na kupigia tu maombi tu wana bro. Ukitoka hapo unaambia watu hata wasivote. Tushabeba.
By the way, wali award, who was the best DJ by that time?
Eh, pardon?
But who was the best DJ mwenye aliwin that award?
Last year.
DJ Sancho.
Sancho, yeah.
Sancho.
Sancho.
Sancho, DJ of the year. Sancho nimemtafuta ameniepa kama odede bana. Sancho kuja utuambie how does it feel being the best DJ around? Kama utushow, Kitale Media imekukaribisha. As long as you have something to say, you are welcome. Sancho, come. Lakini nataka kwanza ni have Sir Rawlings na Stavon. Hao ndio watu naweza taka.
Wako pia na podcast inaitwa Life Yetu.
Life yetu.
Yes.
I wish that one day tufanye collab.
Yeah.
Si ndio?
Impossible.
Ni possible. We will make it happen soon. By the way, one
Even after here nafaa kukutana na staff, so ndamguzia.
mguzie.
Mwambie wanamtaka huku hii podcast ya huku sasa.
Hey, mwambie Kitale Media wants you. We want you here.
Yeah.
We want to collaborate. Sisi peke yetu tunaamini hatuna that much that can take us far, but with you, if we work together na tukiwork na watu wenye tuko na the same goals now na ambitions, iko poa, tunaweza fika mbali, si ndio?
True. Yeah.
Danmo, mimi nimeshukuru kwa wewe ku make time.
Yes. Yeah.
Thanks kwa kutokea,
Mi nimeshukuru wewe kunihave kwanza.
si ndio?
Hey.
Thanks kwa kutokea. Na time yenye nimekujua wewe ni msem humble, msem fiti.
Ni God manze.
Na tumejaribu kuleta wase wengi wanatukoroga ni nini, lakini wewe umekuwa mfiti, umekuwa cooperative. Thank you.
Anytime.
Our first guest. How does it feel?
Manze, I'm honored. Na feel fiti sana. Na feel tu vulai na appreciate manze, na appreciate because mko na a lot of people wenye mngeweza kuwaita but you chose me.
Ndio.
So na appreciate sana.
Thanks.
Muendelee hivyo hivyo hivyo.
Na ndo tumeingia na to back down.
Yeah. Yeah.
This is Kitale Media. Unaweza taka kuambia nini mafans wako wenye watakuwatch through this link na wenye watatu watch, our fans and your fans?
My fans and your fans, mi naweza waambia tu manze, thank you for the support. Keep supporting your boy. God will bless you manze. And tutaendelea ku work hard ku entertain. So msi give up, msi give up on us. Endelee tu kuwa support bwana.
And tell them to subscribe.
Yeah.
Tell them to subscribe.
Make sure to subscribe on my YouTube channel. Niko na YouTube mbili by the way. Moja DJ Danmo Classic, ingine Danmo Classic.
Tuambie platform zako tu generally zote.
Generally.
Na pia kama namba ya simu unaweza peana ya biashara nini.
Sawa. So kuna hey, wait.
Come on, umepaniki.
Facebook niko at Danmo Classic on Facebook and Instagram Danmo Classic with a single S. Alafu YouTube niko na mbili vile nimesema, Danmo Classic na DJ Danmo Classic pia. Alafu pia niko on TikTok.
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 I think when you're one of the biggest followers, one of the biggest TikTok accounts around Kitale, si ndio?
Sijui wewe unaonaje?
Sioni, mimi sinakuuliza.
Sijui.
Wewe upendi kujipea sifa kwa nini?
Najua tu niko na TikTok. Aya, so on TikTok ni danmo.classic. Alafu niko na TikTok mbili. Ingine ni Danmo official like.
We. Moja unafichanga mama watoto, wengine ni ya mama ni ya.
No, not really.
Moja ilikuwa backup, alafu the other one is ndo ilikuwa ile from day one. So ili happen zote zikablow, natumiaga tu zote.
Na Telegram.
Telegram siko.
Kwa nini?
Telegram letea vijana wadogo kama nyinyi. Sasa mimi mzee hivi sasa hivi
Mi hutumia kuona tu movie.
Sawa, sijakuuliza mbona.
Okay.
Leo hata sina noma bana.
Nilikuwa tu nakwambia ujue mi hutumia kuona movie.
Why? Why? Bro, why? Why?
Si ndio tu ujue kwani mi I love movies mi.
Why? Azi. Oh, usitubebe hivyo bana.
Aye, sasa unataka kumaanisha mi hutumia kufanya nini?
Wewe ndio tuambie.
Hakuna movie.
Fine.
Mi ni fan wa movie, I love movies. Alafu pia mi huwa nanunua odds.
I know the odds. Say no more.
Si unajua the odds part.
Yeah. Say no more. I know the odds.
Thank you for being here, Danmo. Asante sana. This is Kitale Media. Follow us kwa kila channel yetu at Kitale Media, YouTube Kitale Media, TikTok Kitale Media, Facebook K-Town Kitale, Instagram Kitale Media. I want to shout out to my boys. Mkisi Mjanja, shout out to you. Ondieki, shout out to Ron, shout out to Pau, shout out to Dave, shout out to Dero, shout out to Katenya, and shout out to Arthur. Thank you for following us. And thank you for being with us. Kazi yetu ni we are committed to giving you the best, and we will be doing so. And remember, if you have something to say, Kitale Media here, you are much welcome. Thank you for being with us. Danmo, asante. Alafu kuna kitu nimesahau, lakini nilikuwa nikwambie nini?
Uliza
Nilikuwa nikuulize nini kabla tumalize? Imepotea, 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 imepotea.
pressure bana.
Next time, next time.
Haina issue.
Lakini shukran. Thank you.
Pamoja.
Pamoja.